Bwana kapteni, wiki ya pili kwenye training so far tunaenda kwenye ligi kama siku 3-5 zimebakia.
Oi.
Nini ambacho kimeongezeka, nini ambacho kimepungua kwa wenu wachezaji?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri na mazoezi yetu, maandalizi yanaendelea vizuri. Tuko kwenye morali nzuri, tuko tunazidi kuikaribia mechi yetu ya kwanza, mwendelezo wetu wa ligi. Kwa upande wetu wachezaji, tunazingatia nini tunachoelekezwa na walimu wetu na tukikifanya kwa nguvu ili tuweze kufanya vizuri kwa mchezo unaokuja. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea maandalizi, tukisubiria huo mchezo. Tunaamini utakuwa mchezo mgumu, lakini juhudi zetu na tunaamini Mungu atatusaidia, tutafanya vizuri. Naamini tuna timu nzuri, tunacheza sana kitimu. Ukiangalia kwa mchezo wa asubuhi na mchezo wa jioni, mwalimu kaweza kubadilisha kikosi cha asubuhi kilicheza hichi na jioni kilicheza hichi, lakini tofauti ukiona haikuwepo kubwa. Na hisi tu tunaendelea, mwalimu anaendelea kufanyia fitness yetu kazi ili tuweze kuongeza vizuri na umakini na vitu vyake kwa upande wake vya kiufundi zaidi, lakini kikubwa tuko kitimu na naamini tutafanya vizuri kwa sababu tuna morali nzuri na tuna mwalimu pia mzuri anaweza kutupa mbinu nzuri za kuweza kufanikiwa katika mchezo unaokuja na michezo inayokuja pia.
Mashindano mawili yamebaki, ligi, FA. Kama Simba, nafasi yenu.
Ligi ni ngumu na FA pia mchezo uliokuwa mbele yetu pia utakuwa mgumu, lakini kwa sisi kwanza tunaangalia mchezo wa ligi ndio uliokuwa mbele yetu. Tunaheshimu wapinzani, tunaamini nao wako katika maandalizi kama sisi na watakuwa na maandalizi mazuri pia, watatupa upinzani mkubwa, lakini tuna imani kubwa na timu yetu kuwa tuna walimu wazuri wanatuandaa vizuri na tunaamini mpaka siku moja kabla ya mechi tutakuwepo, Mungu atatusaidia tukiwa kwenye hali nzuri na tutaweza kufanya vizuri katika mchezo. Kwa hiyo tunaheshimu wapinzani wetu na tunaamini mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa juhudi na kupambana kwetu tutapata pointi 3.
Shukrani kapteni.
Poa.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 86138297 21527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.